Wacha Mungu ni wale wanaozuia hasira zao. Aya ikamgonga moyoni, akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu. Kashamfunga manake asimfanye kitu kibaya. Kisha akamwambia ya Amira almu'minin, na kukumbusha tena inayofuatia, walafina anin nas, na wenye kusameh watu, bimaana nisameh mimi nimekosea binadamu. Akamwambia afautu anka, nimekusameh. Akamwambia ya Amira almu'minin, kuna ya mwisho, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wenye kufanya ihsan. Akasema ahsantu ilaika, nimezuia hasira yangu na nimekusameh na nakufanyia ihsani, kuanzia leo wewe si mtumwa tena, hur lillahi ta'ala. Hasira, Waswahili tunasema hasira ni nini? Hasara. Ihdhar an kasri alqulubi fa innaha kazujajati la tujbar. Tahadhari kuvunja moyo wa mtu, hakika ya moyo upo kama kioo, ukishaivunja ujue kuja kuiunga ni kazi, na hata ukiiunga bado kuna ufa tu. Hii ni ya sita. Ama ya saba, alhasad, husda. الحسد الذي انتشر في عصرنا هذا، الحسد ما طرق بابا من أبواب بيوت المسلمين إلا دخله. Hasad wallahi sasa hivi ndio gonjwa la ummatu Muhammad. Dabba ilaykum da'ul umam min qablikum alhasad walbaghdha. Mtume anasema magonjwa ya umma zilizopita nyinyi imewafikia kama mmerithi kutoka kwao. Akasema hasad na chuki. اصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله النار تأكل بعضها بعضا إن لم تجد ما تأكله. Hasidi wewe mfanyie subira. Unataka kumshinda hasidi wako, mfanyie subira tu. Subira yako itamuunguza na kumkanga kama vile moto ukikosa kitu cha kutafuna, kitu cha kuunguza, inaunguzana yenyewe kwa yenyewe. Na hasidi mgomvi wake wa kwanza sio yule anayemhusudu, mgomvi wake wa kwanza huwa alladhi rafa'a as-samaa bila amad, Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ma ma'na al-hasad huwa tamanni zawal an-ni'ma ala ghairiha. Hasad manake mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mtu imtoke, huyu ni hasid. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah alikuwa ana hasidi anamsumbua, kila akienda pahala anamsema vibaya, kila anatamani watu wote wamchukie Shafi'i. Akiona mtu amekosana na Imam Shafi'i, basi atamtafuta na kutengeneza urafiki na yeye hata kama hawajuani. Kisa huyu hampendi fulani, mimi ndio watu nawapenda mimi. Wako katika dunia sasa. Siku hiyo katengeneza zawadi nzuri katika boksi, kaitengenezea manakshi manakshi, kaizungushia katika mfuko mzuri, kisha akaandika ndani yake, balaghana annaka tuhdi ilaina ajrak wa thawabak fa ahbabna an nuhdi ilayka ba'd alhadaya, kama qala. Kamtilia mule ndani kwenye boksi kama sanduku kila kitu, jauharat, vitu vya thamani, akamwekea na barua ndani, na pesa akamuingizia, mapafi, kila unachokijua ambapo mtu anapenda. Kisha akampa mtu mpelekee fulani. Watu wanajua kwamba huyu na huyu hawapatani, huyu ni hasidi wa huyu. Alipoletewa kutoka kwa Shafi akasema, ya nini hii? Akasema ujumbe kwa ndani. Kuja kufungua anasema, jazakallahu khair, hasidi wangu, wallahi hujui kama wewe mimi unanifanyia mazuri mengi bila ya wewe kujua. Kwa husda unayonifanyia, kwa namna unavyonisengenya, kwa namna unavyonichukia, kwa namna unavyonichafua kwa watu, kunipaka matope. Anasema wallahi wewe umenifanyia ihsani kubwa sana, wewe hujui. Ihsani gani? Anasema thawabu zako zote zinaingia katika akaunti yangu. Sasa ninakuomba usistop, na mimi nimeona nikupe zawadi za dunia. Utaendelea hapo babangu wewe? Labda uwe na kichwa kigumu kweli kweli. Kuna hikma zingine za kumvunja mtu. Wallahi sijui zawadi kazifanyaje. Taban huwezi kukaa nazo, roho inakuuma, manake umepewa kwa sababu watu wamekujua wewe ubaya wako. Sasa hivi ndugu zangu, kama Kuna hospitali ambayo kupima hasad. Kuna hospitali zinapima malaria, sukari, pressure, kila kitu katika damu, sio? Kama kuna hospitali inaweza kupima hasad, waathirika wa kwanza wa hasad si Waislamu tena wa kusali sala tano. Hii hasad ni mmoja katika mambo ambayo hupelekea mtu kumchukia mwenzake. Atamhusudu, atamhusudu, atatamani aharibikiwe, atatamani ile neema aliyopewa na Allah imtoweke yule mtu, mwisho ikishindikana ataamua kumchukia bila sababu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab. Yepusheni na hasad jamani, hakika ya hasad hula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Hii ni sababu ya nne. Ama sababu ya saba, ama sababu ya nane, kathratul munafiqin, kukithiri kwa wanafiq. Ukiona baina mtu na mtu kuna matatizo, wallahi kama umegombana umepishana, sisi tunasema Tanzania wamepishana Kiswahili, labda ni mara moja, utashangaa wapi wameonana tena mpaka wakagombana tena, lakini utashangaa kila mmoja moyo wake unajaa chuki na hasira kwa mwenzake. Ukija kuchunguza kuna mambea mbea wanapita katikati yao, kuna wanafiki wanagombanisha baina yao. Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliikhtilafiana na Muawiya ibn Sufyan, sahaba wote hawa. Ali ni katika al-khulafa ar-rashidun, ibn ammi nabiyina sallallahu alayhi wasallam, yeye na mtume ni watoto wa, na Muawiya ni katibu wahyi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mwandishi wa mtume, anaandika wahyi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Waligombana wakapigana vita vikubwa. Wanafiq anakuja kwa Ali. Taban Muawiya alikuwa mnene, alikuwa bonge la mtu kiasi ambacho baadhi ya maulama wanasema hata khutba za Ijumaa zilikuwa zinamshinda kutoa kwa kusimama, alikuwa anakaa. Anamwendea Ali anamwambia, bi Muawiya, anakusumbua huyu bonyenye bwana, tipa tipa, unaona mwili wako ulivyokakaa huyu bwana, wewe Amir Mu'minin piga panga moja tu iko kadha. Anasema la, ittaqillah, wallahi hakuna mtu mcha Mungu kama Muawiya, wallahi mimi mwenyewe namuonea wivu. Hujui kwamba mtume katika wale masahaba aliowachagua wasiri, wahyi ukiteremkia mtume, kuna watu maalum kawachagua, anawasomea Qur'an na wanaandika kwenye magomba ya ndizi. Muawiya akamchagua, mpaka amechaguliwa kuandika Qur'an ikiteremshwa. Huyu ni mtu mkubwa sana. Akichoka kwa Ali anakwenda kwa Muawiya, anasema ona Ali mtoto mdogo anakusumbua, anataka kuwasha moto baina yao. Ali Muawiya naye anamwambia Ali ibn Abi Talib ni ibnu ammi Rasulillah, mtoto wa ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika khulafa ar-rashidun, tena Mtume anampenda na Allah anampenda. Leo billahi alaikum, watu wawili mkikosana, alafu akaja mnafiki kuletea ubaya wa mtu mwingine, unaweza kumsifu ukasema la, bilaks wewe umeelewa ubaya, ikhtilafu ndogo tu ndugu yangu, lakini wallahi mimi nampenda yule bwana, wallahi yule mwana mcha Mungu kuliko mimi. Unaweza kusema hivyo? Ndio tena utawakuta wale wote ambao wanajua siri zake, maana yake wanasema ni uzi habari zake zote. Hii kukithiri kwa wanafiki, utaona sehemu yoyote pana matatizo, watu wanauwasha moto. Ikiwa hawapo hawa, mara nyingi matatizo kwa Waislamu inakuwa inapungua. Ama sababu ya tisa, ndugu yangu, at-tanafus ala dunya, kushindania dunia. Dunia ndio imesababisha watu wengi kukosana. Dunia ndio imesababisha anaachana mtu na mtu, baba mmoja mama mmoja, wanaweza wakachana kwa ajili ya dunia. Hamjawahi kusikia nyinyi, hamjawahi kuona nyinyi, leo anafariki baba mtu mzima, anafariki hali ya kuwa watoto wameshikamana, akishakufa tu watoto wameachana, kila mmoja anasema nataka changu, chukua chako mapema, anachukua chake. Dunia hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiunda katika Qur'an, akasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya kudanganya tu.
Sababu nyingine ni kushindania dunia. Ushawahi kuona mfanyabiashara mkubwa na mfanyabiashara mkubwa mwingine wanapendana? Ngumu sana. Wallahi hata wale wachezaji wa mpira wakati mwingine wametushinda sisi Waislamu. Wapo wachezaji watu wa mpira hapo eh? Taban hawakosekani dunia nzima wapo mashallah wafuatiliaji wa mipira. Angalia wakishacheza michezo ile, timu moja imefungwa mpaka inakasirika, wamekosa mamilioni, wamekosa si kikombe, sijui wamekosa sufuria, sijui wamekosa kijiko, wananuna wote. Lakini wakati wa kuachana wanakumbatiana tena, wanabadilishana majezi yao, wanaambukizana majasho. Ibara ya nini? Ni kuonyesha mahaba fulani. Sisi hatuna hata hiyo. Hii ni sababu ya 9. Ama sababu ya 10, aljidal, kujadiliana, mabishano, mabishano, mabishano ipelekea mtu watu paka wanagombana. Mfano mdogo tu, angalia watoto wa Kiislamu leo, usiku wa leo wanacheza Brazil na timu ya Messi. Huyu anashajia fariki hii na huyu anashajia fariki hii, alafu ndio wakae pamoja pale, kila mmoja anaangalia, wanaweza kapigana ngumi. Alafu mpira umekwisha, waje watakutana sasa kesho yake wanabishana, wewe hujajua amekuwa hivi, wanagombana sauti kali, wanabishana, mtu anatumia simu kugombana na mwenzake, kisa tumefungwa, umefungwa wewe, umefungwa mwingine, tumeshinda, umeshinda wewe, wakashinda mwingine. Kubishana, kuhifadhi. Mtume anasema man samata naja, mwenye kunyamaza daiman ni mtu wa kuokoka. Ama sababu ya 11, hubbu riasa, kupenda ukubwa. Taban Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mutawadhi, alikuwa mnyenyekevu kwa kila mtu, na daima mtu ambaye ni mnyenyekevu huwa anapendwa na watu wote. Ama yule mutakabbir anatembelea vidole vyake kama anataka kupaa, mabega kayapandisha kama anaumwa TB. Hakuna atakayempenda mtu kama huyo. Mtume anasema man tawadhaa lillahi rafa'ah, yoyote atakayejidhalilisha akajiweka chini kwa ajili ya Allah, Allah atampandisha. Wallahi hata akiona watoto wadogo wamekaa sehemu, Mtume anakaa anawashika vichwa, anawasalimia, anaondoka. Mutawadhi likulli wahid. Tawadhu inampelekea mtu anapendwa. Hamjawahi kusikia mtu anasifiwa fulani, mashallah mutawadhi jiddan, mpaka anasifiwa mtu na yeye hayupo, ishara watu wanamkubali, wanampenda au hawampendi. Lakini mwenye kiburi anaambia yule bwana ana kiburi, anaongelea puani yule. Hamsikiaga watu wakisema hivi? Hii ni moja katika mambo ambayo yapelekea watu mtu kumchukia mtu mwingine. Ama sababu ya 12, at-ta'assub li ghairi al-haq, mtu kutaasub juu ya jambo ambalo sio ya haki. Unajua kabisa wanaita al-hadharim fil Yaman, wanaita anza walau tarat, anza walau tarat. Kuna majitu mabishi, subhanallah, hata akiambiwa vipi yeye anakuambia ndio hivyo hivyo. Yani anakuambia moja jumlisha moja ngapi jamani? 2 eh? Anasema Yusuf akisema moja jumlisha moja mimi nasema 2, lakini Masawe akisema moja jumlisha 2 mimi nasema 11. Hata siku moja kuna ndege alipanda juu ya mti, jamaa akasema unamwona ndege mashallah mzuri sana. Akasema la, mushtair hadha, huu sio ndege, hadhi anza. Anza ni mtoto mdogo kama mbuzi, yule mbuzi au kondoo akizaa mtoto anarukaruka mdogo mdogo, kazaliwa siku hizo, anaweza kupanda kwenye mti jamaa. Akasema oh, huoni? Akasema ngoja tuangalie. Wakachukua mawe, anapigwa, tuone atapaa ataanguka. Kama mbuzi anaanguka, kama ndege anapaa. Kuja kumpiga mawe, kapaa ndege. Akasema ha, shuf tayr hadha. Akasema la, anza walau tarat, huyo ni mbuzi tu babangu, hata kama kapaa. Asub sasa hiyo ambapo sio nzuri. Na 13, ittiba' alhawa, mtu kufata matamanio yake. Wallahi kufata matamanio ndio imepelekea watu wengi kupotea na kuharibikiwa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huffatil janna ala al-makarih, au kama qal, kwamba pepo imeumbwa Hatoingia mtu isipokuwa yule ambaye atafanya zile kazi ngumu ngumu katika dini. Mchezo mchezo hamna kuingia peponi. Mtu ajipinde hasa, afanye ibadat, ajikurubishe kwa Allah, amridhishe Allah mpaka ifike sehemu Allah anasema katika Qur'ani, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mnadhani mtaingia peponi hivi hivi? Wakati masahaba na mtume walipata taabu mpaka wanasema mata nasrullah, nusra ya Allah itakuja lini? Qur'an nasema fa amma man tagha wa atha maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Fa amma man tagha, amma yule atakayevuka mipaka, yataadda hudud Allah wa athara alhayata ad-dunya, maisha dunia ndo kayafanya ndo kafika duniani, maisha dunia ni bora zaidi kuliko akhira. Fa innal jahima hiya al-ma'wa, mafikio yake siku ya kiyama ni jahim, wal iyadhu billah. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma yule atakayehofia, atakayeogopa siku ambayo atasimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake matamanio yake. Wengi akisikia matamanio anadhani matamanio yale yanayofahamika, lakini matamanio ina maana kila nafsi inayotaka ukitekeleza ujue kwamba haya ni matamanio ya nafsi. Nafsi leo inakwambia fulani mkasirikie, umekasirika. Nafsi inakwambia fulani msengenye, unamsengenya. Nafsi inakwambia leo acha kuswali, ndio matamanio ya nafsi. Nafsi inavyotaka wewe ndivyo unavyofanya, unairidhisha, unaiendekeza, unaifuatisha. Kufuatisha nafsi na kuiendekeza ni moja katika sababu zinazopelekea Waislamu kushindwa kuwa pamoja. Laana ikwambia hujui mbaya wako tu huyo bwana, yuko kadha na kadha, vile nafsi inavyokwambia na wewe unapokea. Ama sababu ya 14, kathratu almazah, mzaha, kukithirisha mzaha. Taban jamani, mzaha kuna mzaha wa aina mbili, almazah nauan, ambayo imeruhusiwa na iko ambayo ni makruh, haifai. Hii makruh ndio inayopelekea watu kuja kugombana na kukosana. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yamzah wa yumazih, alikuwa akiwatania watu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine alikuja mwanamke mmoja siku moja kwa Mtume, Rasulullah, ghaba anni zawji, ewe Mtume wa Allah, muona mume wangu leo sijamwona toka asubuhi, sijui amepatwa na nini. Akasema zawjik كيف شكله؟ Ariftuhu al'an, zawjuki alladhi fihi bayadun fi ainai, yule mume wako ndo yule ambaye macho yake ni meupe. Macho kuwa meupe jamani nini maana yake nini? Kipofu. Akalia yule mwanamke, oh, mume wangu kashakuwa kipofu, ndio maana sijamuona kutwa nzima, balaa gani nimemkuta. Anakimbia mbio, Mtume anacheka. Kaenda nyumbani kamkuta, anaanza kumchunguza macho, fungua, Mungu kwa kipofu. Akaambia, we binti alhalal, vipi? Mtume kanaambia mume wako ni macho meupe. Akasema, mke wangu nashangaza, kuna mtu ambaye ana macho meusi, kuna mweupe pia, uone nyeupe hii. Bibi kizee amekuja kwa Mtume ameshika bakora, manake mguu wa tatu, ishara kwamba ameshakuwa mtu mzima, hawezi kutembea vizuri. Ya Rasulullah, nimeshazeeka mimi, khalas, nakaribia kaburi. Ya Rasulullah, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna, niombee kwa Allah niingize peponi. Akamtazama akasema, wallahi peponi tena unataka pepo na miguu yako mitatu hii? Ah, peponi na miguu mitatu zuingii bwana. Akarudi akasema, basi mimi khasirtu wa khibtu, nimeharibikiwa, nimepata hasara, kumbe mimi mtu wa motoni, mtu umekaniambia sipo katika watu wa peponi. Anaondoka analia, akasema mtu mmoja, hebu muiteni yule mama kanielewa vibaya, au mnendeni mkaambie, insha Allah ataingia Peponi. Nilikuwa namtania. Akishaingia hatakuwa tena miaka 90 kama hivi, miguu tatu, hata raha za pepo huwezi kufaidi. Kamtania, sio? Zahir, kuna sahaba anaitwa Zahir, alikuwa anaishi porini, ana shamba kubwa, kila akivuna kabla ya kupeleka sokoni kuuza alikuwa akimletea Mtume achague tunda analolitaka. Baada ya hapo anamwambia Rasulullah, ud'u Allah liya bil baraka, niombe Allah anifanyie baraka, mzigo ule uniumalize sokoni. Amechukua siku moja kwake, kisha akamruhusu kwenda sokoni. Baada ya muda Mtume akakumbuka ana shida na yeye ya kwenda wapi? Sokoni. Alipofika sokoni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta Zahir anauza, anasema man yashtari hadha bidirham bidirham, jamani, kwa dirham moja tu, kwa rial moja tu, bei kabisa nzuri, matunda fresh kabisa, matunda kutoka wapi? Shamba ya leo. Anaipambia biashara yake maskini, biashara ya halali. Mtume kaja kwa nyuma, kaja kamshika macho yake hivi. Hali wewe leo ukimwona mwenzako kakaa getini anagonga geti, ukamjia nyuma ukimshika hivi, watu watasemaje? Msh muhtaram, hana heshima huyu. Tazama mambo ya kitoto haya, mshike macho bwana, si mchezo wa kitoto huu. Akamshika akasema, na mimi namuuza mtumwa jamani kwa nusu, namuuza mtumwa jamani kwa nusu dirham. Akastuka akadhani khalas, Makoresho kamata wanataka kuniuza kama biashara. Aliposikia sauti mara ya pili akajua ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasogeza mgongo wake. Mtu atakayekushika macho, ndugu zangu, anakuwa mbele yako mako. Akasogeza mgongo wake kwa nyuma hivi ili mgongo wake ushike vizuri kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomgundua Mtume anataka baraka sasa pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye akamwambia, ya Rasulullah, unataka kuniuza kwa nusu dirham, nishakuwa mimi dhalili kiasi hichi. Akacheka akasema, wallahi bal anta ghalin inda Allahi min ad-dunya wa ma fiha. Hivi ndivyo alivyokuwa, iko simple na kuwa ni mtu ambaye anawafanyia mazah watu, lakini mazah nyingine usiokuwa na maana katika Uislamu hauruhusiwi. Kule Dar es Salaam tu, Dar es Salaam mnaijua? Nani anajua Dar es Salaam? Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam dalili za kiyama. Kuna watu maalum wanapenda kuwatania wale wauza madafu maskini. Anaendesha baiskeli lake anauza madafu, wanawajambisha. Matani mabaya, si matani haya, bali ni usuul adab, tabia mbaya kabisa. Hii ni mmoja katika mambo yanayopelekea watu kuchukiana. Ama sababu ya 15, albaghi fi khilaf, dhulma. Nani mtu ambaye kadhulumiwa na mtu dhalim atakayedhulumu aweza kumpenda? Na dhulma ziko aina nyingi. Kuna dhulma kwa maneno, kumsema mtu vibaya umemdhulumu, na kuna dhulma ya mtu kwa kumdhulumu kuchukua kitu chake. Anasema mmoja katika wasemaji kuhusiana na dhulma, wakati mtu mmoja alimdhulumu mwenzake, anasema hakika dhulma, anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu tarji'u ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Na Allah anasema wa izzati wa jalali la ansuranna walau ba'da hin, na apa kwa uzito wangu na utukufu wangu, ewe madhlum, ewe aliyedhulumiwa, nitakunusuru wewe hata kama sio sasa. Ittaqi da'wata almadhlumi walau kana kafira, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa hata kama atakuwa kafir. Fa innaha laysa bainahu wa bainaha hijab, haina pazia hiyo, inakwenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sababu ya 16, an-najwa baina almu'minin, idha kana ithnani Idha kana thalatha fala yatanaja nani duna thalith kama jaa fi alhadithi sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiwa watu watatu, sasa hivi tu automatically tumekaa watu watatu, nyinyi nyote hamupo hapa, alafu mimi namwambia Masawe kidogo tupishe, tuna mazungumzo na Yusuf. Kibinadamu atajisikiaje huyu? Hii italeta chuki kwa watu. Subiri muwe wengi waweze kumchomoa mtu wako. Imeshindikana, zungumzeni, mtakutana sehemu yoyote, mtazungumza siri yenu. Mtu mwingine anasema Sheikh, tupe muda kidogo. Shetani anamwambia unaona, si watu wazuri kwako, fanya asdiqa, jamaa wa karibu, anakuficha nini huyu? Tayari moyo unaanza kuungua na kusikia joto kwenye kifua, hasira, chuki, automatically atakuchukia kwamba huyu kumbe mimi hanipendi, ananificha nini? Hii kumchukua mtu. Na ikiwa mtu na mtu wanajua lugha ya kufanana, yule wa katikati hajui, hii ndio mbaya zaidi sasa. Yani mimi Mtanzania na huyu Mtanzania, taban huyu Mchaga aliacha biashara, lakini mashaallah alayhi, na mimi najua Kichaga. Mfano Yusuf hajui Kichaga, tunaanza kuzungumza, atajisikia vibaya kabisa yani. Hiyo ndio inauma, manake kwa nini mmebadilisha lugha? Kuna baadhi ya watu wana tabia hiyo, kubadilisha lugha mtu na mtu. Anaongea lugha kawaida, baadaye anatumbukiza mambo yake. Wallahi yule ana akili atajua maneno haya aliyosema kwa lugha yao ananificha mimi. Kwa nini anifiche? Ina maana kitu ambacho mimi sijui kusikia. Ina maana hawa watu hawanipendi mimi, hawana uzuri na mimi. Automatical chuki zinaingia katika nyoyo za Waislamu. Ama sababu ya 17, adam taswiyat as-sufuf fi salah. Sisi tunadharau sana. Imam akasema istawu sufufakum, jamani wekeni safu zenu vizuri, mguu kwa mguu, bega kwa bega. La tad'u furjah lishaitan, msimwachie shetani mwanya kupita. Leo wallahi Waislamu tumefika sehemu katika sala mtu akigusa tu unasogea. Ana nini huyu? Ana ukoma, atakuambukiza. Anasogea. Huyu anazuia mwanya shetani asipite baina yenu, msali sala mutmainna makbula, lakini yeye hataki, ukigusa anakasirika. Na hata imam siku nyingine atakasema tusogee kidogo jamani, kuna nafasi ya mtu mmoja hapa ingie. Watu mtu kanuna kama wanajeshi hata kuangalia, ni kama sio yeye kauchuna kabisa. La tasawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum au kama jaa. Mtume anasema ikiwa hamko tayari kupanga safu zenu vizuri kwa ibada, mkishindwa kushikamana, kama hamko tayari kwenye ibada ya Allah kuwa kushikamana mguu kwa mguu, kwa pamoja kushikana, basi Allah atatofautisha baina ya nyoyo zenu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Hii moja katika sababu. Ama sababu ya 18, kuitana kwa alqab sayyi'ah, majina yaliyo mabaya. Ukitaka mtu akuchukie, mwite jina ambalo halipendi. Yako mengi Sheikh, sio? Qur'an nasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini, kundi katika nyinyi lisiwadharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wadharau wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale walio wadharau. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda yule uliodharau akawa bora mbele ya Allah kuliko wewe. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, wala msipende kuitana kwa majina mabaya. Bisa lismul fusuqu ba'da al-iman, jina baya kabisa ni kumuita mtu fasik au inayofanana na jina muovu, shenzi, wakati yule ni mu'min. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, asiyetubu kutokana na dharau zake za kudharau watu, asiyetubu kutokana na kutukana watu, asiyetubu kutokana na kuwapa watu majina mabaya, hakika huyo ndo dhalim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Uislamu kuna kunya na kuna laqab. Laqab imekatazwa, kunya imeruhusiwa. Mwite mtu kwa jina analolipenda. Hata peponi, fil janna kullu wahid sayud'a wa sayunada bi ahabbi asma al-asma'i ilayhi, ataitwa kila mtu kwa jina aliyekuwa akilipenda kuliko majina yote. Na wewe mwite kwa jina zuri. Kama ni mwanaume ana mtoto, mwambie Abu Muhammad, ya Abu Umar, ya Abu Said, ya Abu Rahma. Kama ni mwanamke, ya Fulan, heshima. Lakini unamuita kijeba, mbirikimo, fidodido, haya majina billahi alaikum. Wamshangaa kwa sababu mrefu sana, mwembamba, nani kamuumba? Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Haya ndio maumbaji ya Allah babangu, we nionyeshe sasa wale waungu wengine, waungu feki wameumba nini na wao. Hal akikusikia yeye unamuita fidodido atafurahi? Hawezi kufurahi. Ukimwona munafiki, Sheikh vipi hali yako, akiondoka anamuita jina baya. Taban Uislamu umeruhusu kumuita mtu ikiwa unamuelekeza mtu kwamba fulani sijamjua mimi ikoje, fulani yuko vipi, mfupi kidogo hivi, kwa kumwelekeza mtu. Lakini kwa kumuita moja kwa moja jina ambalo halimfai haipendezi katika Uislamu. Kwa kuto kuitana kwa majina mabaya hupelekea mtu atakuchukia na yeye. Ama sababu ya 19, at-tajassus, kufanyana ujasus. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbi la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu fadhahahu walau fi 'uqri darihi. Ya ma'shara man amana bilisani, enyi mlioamini kwenye ulimi tu hali ya kuwa imani haijaingia katika moyo. La taghtabu almuslimin, msithubutu kuwasengenya waislamu wenzenu. Wala tattabi'u awratihim, wala msipende kufatafata kasoro za watu. Manilladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye ana makosa matupu? Yupo mtu ambaye duniani ana makosa matupu? Yuko mtu ana mazuri matupu? Hakuna. Alkamalu lillah wan-nuqsanu lilmakhluq, ukamilifu ni wa Allah na mapungufu ni ya mtu. Wallahi wako watu wanapenda kufuatilia katika kila sekta, ikiwa mtoto kwa mtoto, baba kwa baba, mwanamke kwa mwanamke, hata watu wa dini siku hizi. Atachukua muhadhara mwenzake, CD yake, wallahi hasikilizi ili apate faida, labda aseme nitaweka nyumbani wa familia yangu iangalie. Atasikiliza wapi? Atakukamata, utakosea. Basi ndio umesoma aya ya Qur'ani, ulimi ukatereza, baada ya Fatiha ukasema Kisra. Haya, nikwambieni mimi hajui Qur'ani huyu. Ya akhi, pengine anajua kuliko wewe, pengine kahifadhi kuliko wewe, lakini mwanadamu anatereza, ulimi hauna mfupa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake amesoma, ameruka peji nzima ya aya. Alipotoa salamu kama mtu mnyonge, ihsas ya kitu, asema Rasulullah, umeruka. Asema kwa nini msiniambie bwana? Nenda popote pa, nenda hata Al-Haram Al-Makki, nenda Makka, Madina, wale maimamu wanaosalisha tarawih, wallahi pamoja na wahifadhi, utasikia wakati mwingine anakosea aya. Hakuna aliyokamilika. Anasema acheni kufuatilia aibu za Waislamu wenzako. Kwa nini? Mwenye kufuatilia aibu na kasoro za mwenzake, hakika Allah atafuatilia na wewe aibu zako. Na mtu ambaye Allah ataamua kumfuatilia Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya chumba chake. Kuna wallahi tathmini inaonyesha mtu mwenye kwenda kufatafata aibu za mwenzake, amefanya nini, amekwenda wapi, atakujua kitu kimoja kibaya tu hawezi kutangaza kwa watu wote. Wallahi mara nyingi wao ndo majumba mabovu, wana matatizo kibao na maaibu kibao. Walidhalika anasema msemaji, idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako vioo tupu usimtupie mtu mawe ndugu yangu, akirudisha jiwe moja nyumba ya kulala huna. Ina maana ikiwa wewe una weakness, aibu zako na nini, usimzungumzie mtoto wa Kiislamu fulani ibn Dhal, umeona mtoto wake kapotea, hashash, anavuta mabangi. Wewe kama una mtoto ndani usimfurahikie mtoto wa Kiislamu kuharibikiwa, huenda wa kwako nawe akawa hivyo hivyo. Albirru la yabla والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. Wema hauozi, madhambi hayasahuliki, Allah mlipaji hafi. Fanya utakalo, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa na wewe. Taban, kufuatilia aibu za watu haipendezi, na mtu akihisi